Mwana wa hayati wa waziri mkuu wa zamani Raila Odinga wa madarasa katika shule ya Raila Education Center eneo la Kibra. Mwanahabari wetu Hassan Lewa anaangazia msimamo huo unaoibua mjadala kuhusu mwelekeo wa kisiasa wa familia ya Odinga hasa katika tathmini ya muhula wa pili wa Rais Ruto.
Alipoitwa tu kuwahutubia wakazi wa Kibra wakati wa uzinduzi wa ujenzi wa madarasa katika shule ya Raila Education Center, Raila Odinga Junior alipokelewa kwa shangwe na nderemo.
Tutakuita. I want to thank the Odinga family. Tuko na Junior hapa. Junior, tafadhali kuja.
Nderemo hizi zikamvutia Rais William Ruto kuchukua kazi ya kumtambulisha Raila Junior kutoka kwa mbunge wa Kibra Peter Orero.
Si tusikie sauti ya Junior. Huyu Junior si atuongeleshe. Na kabla Junior hajatuongelesha, mimi nataka niwaambie tu Raila Amolo Odinga, asanteni sana kwa kuwa waanzilishi wa hii Raila Education Center. Mawe ile baba aliweka hapa, mimi nimekuja kujenga madarasa 8 juu yake.
Basi Raila Junior katika hotuba yake akatangaza kumuunga mkono Rais William Ruto hadharani, akisema kwamba yeye pamoja na watu wa Kibra watamuunga mkono Ruto.
Kibra mko? Haya, asante. Ya kwanza ningependa kusema asante sana Your Excellency and the government of Kenya kutusaidia huku Raila Odinga Center, manake baba aliamini education is a lifeline. Education is what grows people from poverty. So kwa hivyo tumesema kwa His Excellency kwa hii dakika moja, asante sana. Tumeshukuru, tumeshukuru kama watu wa Kibera, tunakaribisha huku, uendelee kuja huku, utuendelee na maendeleo. Sisi kama watu wa Kibera tumeshukuru na tutakusupport. Asante sana Your Excellency.
Familia ya Odinga imeonyesha dalili za kugawanyika katika kutangaza msimamo wa kumuunga mkono Rais Ruto, Oburu Odinga akiwa kiongozi wa ngoma ya tutam kwenye familia hii, huku dadake Ruth Odinga, mwakilishi wa wanawake wa kaunti ya Kisumu, akionyesha dalili za kuwaunga mkono Babu Owino na Sifuna ambao wamewaka na ngoma ya One Term na Linda Mwananchi.
Moja nione, wacha niangalie. Kura ya Kasongo iko pale, hapa kuna kura ya Kasongo, hapa kuna kura ya Kasongo, huku kuna kura ya Kasongo.
Hii ni baada ya Ruth Odinga kuwatetea kina Sifuna kabla ya mkutano wao wa Kisumu wa siku ya Jumapili wa Linda Mwananchi dhidi ya hofu ya wahuni kuharibu mkutano huo.
Unajua, sisi tunavyojua watu wa Kisumu, nyinyi ni wapenda demokrasia. Mtu akuja aseme yake aende, mwingine akuja aseme yake, si ndio?
Katika ziara ya rais leo ndani ya vitongoji vya jiji la Nairobi, Rais Ruto alizindua miradi ya maendeleo na hata kwa maneno yake kusamehe dhambi za Wakenya.
Huyu Joshua nasikia aliingia mahali sio pazuri sana. Sasa wewe Joshua, kwa sababu mimi ndio rais, nimekusamehe madhambi yako yote, na sasa ndugu yako atatolewa next week, mupange mazishi na nitawasaidia shilingi milioni 1 ya kupanga mazishi yenu.
Katika ziara hii, Ruto aliwakashifu wapinzani wake, akiendelea kusisitiza kuwa Kalonzo, Gachagua, Matiang'i na wengineo hawana ajenda wala mpango kwa Wakenya.
Wale majamaa kazi yao ni matusi. Ati ile kazi kubwa wamefanya, ile ya maana sana, ati ni kunitafutia jina ati Kasongo. Sasa hiyo ni kazi mtu anaweza kusema amefanya, si hiyo ni ufala? Ati kupatia mtu jina ndio kazi kubwa amefanya. Wale majamaa kazi yao ni matusi, kazi yao wako na hasira mingi, wako na vitimbi mingi, wako na kiburi mingi na matusi mingi, lakini ajenda hawana.
Hassan Lewa, Runinga ya KU.